Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muridie. Mwenge wa Uhuru umefika katika wilaya ya Kigamboni na kupokelewa na mkuu wa wilaya hiyo Fatma Nyangassa, ambapo ulikimbizwa katika maeneo tofauti. Mwenge wa Uhuru umefika katika wilaya ya Kigamboni na kupokelewa na mkuu wa wilaya hiyo Fatma Nyangassa, ambapo ulikimbizwa katika maeneo tofauti na kukagua shughuli za maendeleo. Mwenge ulipitia mmoja ya mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya Azimio Mashujaa wenye kilomita 1.5, ambapo gharama ya ujenzi inafikia takriban milioni 900 hadi kukamilika kwake. Kilichovutia zaidi wengi ni pale kiongozi wa wakimbiza mwenge wa kitaifa Luteni Josephine Mwambashi na wasaidizi wake walivyoamua kuingia katika karavati na kukagua kisha kupima, je, taarifa waliopewa ni sahihi? Na ikafika wakati wao wakachimba lami kuona matabaka yake matatu kama amewekwa kama taarifa inavyosema.
Tumekagua barabara, tumeangalia urefu, upana na tumepitia kwenye karavati kuziangalia ubora wake mpaka hapo zilipofikia. Lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani usimamiaji umefanyika wa kufikisha mradi hapa ulipofika. Kwa mara ya kwanza au ya pili tumeona kwamba waliosimamia mradi huu kidogo walikuwa wako serious. Wamefanya kazi nzuri kwa sababu taarifa zao wamezipanga ziko vizuri. Makosa madogo madogo ya kibinadamu yanatokea, lakini katika miradi ambayo inasumbua ni pamoja na miradi ya barabara. Kwa hiyo tukikuta watu waliosimamia wana mwelekeo, na sisi tunapata moyo kwamba baadhi ya wasimamiaji ni wazalendo kusimamia miradi hii ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Na kama tulivyosomewa kwenye taarifa kwamba mwezi wa 10 mradi huu utakamilika, basi isije ikawa kwamba mgema akisifiwa tembo akalitia maji tukabweteka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru popote utakapokuwepo tarehe 30 mwezi wa 10, ingawa tutakuwa tumehitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini tupate taarifa kwamba barabara hii imekamilika na tayari inaanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni matumaini kwamba kwa sababu tumeanza vizuri, basi tutamaliza vizuri na mradi utakamilika kwa wakati ili uendelee kutoa huduma kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi katika barabara hii.
Hati ya msamaha wa kodi ya vifaa vya ujenzi na kupelekea muda wa mkataba kuongezwa kwa miezi miwili kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Chanzo cha fedha za utekelezaji wa mradi ni bodi ya mfuko wa barabara kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2020-2021. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021. Gharama za awali za utekelezaji wa mkataba wa barabara ni kiasi cha shilingi milioni 997,169,000 kwa urefu wa kilomita 1.5. Aidha, ilifanyika marejeo ya gharama za mkataba na kupungua hadi kufikia kiasi cha milioni 900,313,784 kwa urefu wa kilomita 1.46. Mpaka sasa fedha zilizotumika ni kiasi cha milioni 405,344,000. Hali ya utekelezaji. Mradi umefikia asilimia 85 ya utekelezaji. Mkandarasi yuko kwenye hatua ya kumwaga lami tabaka la kwanza. Kwa mujibu wa mkataba, kazi zilizobakia ni umaliziaji wa kumwaga lami tabaka la kwanza na la pili, uwekaji wa alama za barabarani na usafi wa barabara.
Baada ya kujiridhisha na taarifa na kuona ya kwamba hali iko vizuri na kila kitu kiko sawa, Mwenge wa Uhuru ukaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hiyo.